Tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu kabisa na wahariri wa magazeti husika ambayo yametufikia mezani kwetu, na anza na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika kuhusiana na bajeti. Linaandika bajeti mpya SMZ kupunguza matumizi, lakini tunaambiwa kwamba watumishi mambo safi, kima cha chini juu, kodi ya shuka, safari za nje, semina za fyekwa. Jambo Leo linaandika polisi wagombea wahudumu ba, ukurasa wa 4, pata nakala hiyo. Wanaodaiwa kubaka Morogoro kortini, watuhumiwa wa ubakaji dhidi ya binti ya miaka 21 wilayani Mvomero Morogoro, Idi Mbena na Zuberi Thabiti, wakiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi walipokuwa wakifikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao hapo jana. Chadema wasaka shingo ya Kitwanga. Raia Tanzania, Lowassa Sumaye waunganishwa makosa ya CCM. Mbowe asisitiza kama lilifanyika ni wote. Zitto Halima Heche wawekwa kitimoto. Kuna nukuu hapa inasema kosa la Zitto ni kuomba mwongozo kwa jambo ambalo limekwisha tolewa uamuzi kinyume. Mwisho wa kunukuu. Haya, Chadema kuvunja baraza la mawaziri. Uhuru linaandika bajeti Zanzibar, mishahara juu, kima cha chini, kodi ya punguzo kutoka asilimia 13 hadi 9. Haya, vigogo CCM Iringa washikiliwa polisi, watu 6 kortini kwa kulawiti. Majira linaandika sakata la Lugumi, Chadema yajipanga kumng'oa Majaliwa. Ni katika nafasi yake ya waziri mkuu kupitia bungeni, yashangazwa na kasi ya Magufuli kuzimwa na sakata hilo. Lakini chini kuna habari picha, habari kubwa inasema shule ya sekondari yateketea kwa moto hii. Lakini picha inaambatana na habari hiyo hiyo hapo unayoona hapo inasema mkurugenzi wa shule ya Ilala Islamic Mwinyikombo Ayub kushoto hapo akimpa maelekezo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipofanya ziara ya kwenda kutoa pole kutokana na ajali ya moto ulioteketeza mabweni ya shule hiyo pamoja na vyumba vya madarasa jana jijini Dar es Salaam. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika CAG amshukia Rais Magufuli, amshangaa kuzuia watendaji wake kusafiri nje, amkumbuka JK. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mbunge CCM akimbia kichapo cha Ukawa. Haya, Chadema linasema Kitwanga atumbuliwe. Hotuba ya Lema iliyozuiwa bungeni kusambazwa nchi nzima. Nipashe linaandika bunge lilivyopoteza muda kujadili hewa. Haya, watuhumiwa wadakawa hao wanaonekana wajamaa wawili hapo. Haya, Mtanzania, uuzwaji nyumba za serikali mwiba. Mbunge CCM aupinga, ataka maelezo. Sumaye Lowassa watajwa, Mbowe afafanua. Haya, sukari yafikia shilingi 6,000. Haya, watuhumiwa wa ubakaji Moro kortini. Rai nguvu ya hoja linaandika sakata la Lugumi, kamati ya bunge yashuhudia madudu. Baadhi ya wabunge kambi ya upinzani watajwa kuzibwa mdomo. Habari kubwa kabisa lakini inasema upepo wa mgeuka Magufuli sasa anafananishwa na dikteta. Ndivyo linavyoandika gazeti la Rai nguvu ya hoja. Habari Leo, Zitto Mdee Heche wawekwa kitimoto, wahojiwa na kamati ya haki, kinga, maadili na madaraka ya bunge, kisa kufanya fujo kuhusu suala la bunge kutorushwa live. Haya, pichani watuhumiwa makosa ya ubakaji, ulawiti, kurekodi picha za kujamiiana na msichana mwenye umri wa miaka 21 na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Zuberi Thabiti mwenye umri wa miaka 30 kushoto na kulia ni mkazi wa Mbarali. Huyo Thabiti ni wa kulia, huyo Thabiti ni wa kulia, ni mkazi wa Mbarali mkoani Mbeya, na mwenzake Idi Adamu miaka 32 kushoto, mkazi wa Makambako mkoani Njombe, na wenzao wanne wakiwa kwenye ulinzi mkali katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro jana walipofikishwa kusomewa mashtaka yanayowakabili. Mamia wafurika Moro kortini kesi ya waliorekodi video ya ngono. Ipo katika Daily News.
Linaandika kima cha chini cha mishahara cha panda mara mbili Zanzibar. Haya, pichani hapo unaonekana wakuu wa majeshi ama vikosi vya ardhini kutoka mabara mbalimbali duniani wanaohudhuria mkutano wa wakuu wa vikosi hivyo Afrika mwaka 2016 Arusha, wakiwa katika moja ya harakati zao za kijeshi jana mkoani humo Arusha. Haya, wabunge watolea wito serikali kuharakisha ujenzi wa reli ya kisasa ya kati, ikisisitizwa kuwa ndiyo njia pekee kwa nchi kupata matokeo chanya katika maendeleo ya uchumi. Haya, ushoto pale kuna chini ya hiyo picha ya kijeshi hapo kuna habari kwamba hakuna athari kufuatia uamuzi wa Uingereza kuamua kutolea nchini Afrika Kusini visa ya kuingia nchini humo badala ya Tanzania. The Guardian linaandika waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga aeleza kwa nini hatojiuzulu wadhifa wake. Haya, pichani hiyo ilo genge la watuhumiwa sita wanaotuhumiwa makosa yakiwemo ya ubakaji, ulawiti, kurekodi picha ya kujamiana wafikishwa mahakamani. Pichani hapo juu wanaonekana hao ndio waliochukua nafasi kubwa sana katika vyombo vya habari, lakini wapo sita wanaotuhumiwa na makosa hayo, na habari hiyo ndio inaandikwa pale kwa chini kama ilivyoandikwa kwamba hao ni watuhumiwa sita wa makosa hayo wamefikishwa katika mahakama. Lakini chini kule kuna habari, kimshusha kidogo gazeti, kuna habari pale inasema wabunge wataka mamlaka ya mapato Tanzania kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa mizigo inayopita, ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa transit hiyo. Haya, lakini pia wabunge hao wanataka kuboreshwa kwa bandari na reli. Michezo, tunaanza gazeti hilo la The Guardian. Linaandika kocha Mkwasa amrejesha Harub, ndiyo habari kubwa kabisa. Habari nyingine inasema TFF yabadili tarehe ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho. Hiyo mechi inazihusu Yanga na Azam. Kurasa pale chini kwenye picha ya kocha pale Louis van Gaal, pale kuna habari pale kuhusiana na Tambwe. Picha ya Tambwe hiyo, habari yake pale juu inasema Tambwe mwenye mabao 19 katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu huenda akatoa tuzo ya mfungaji bora bila hata kugusa mpira, kufuatia mpinzani wake Amisikiza mwenye mabao 17 huenda asicheze mechi ya mwisho kati ya Ruvu JKT na Simba kutokana na sintofahamu inayoendelea kati yake na Simba. Kwa hiyo kutocheza, yani huenda Kiza kama atocheza Kiza basi Tambwe atakuwa moja kwa moja ametoa tuzo hiyo, kwa sababu Tambwe sasa hivi tunavyozungumza ana mabao 19, Amisikiza na mabao 17. Haya, Yanga yatinga hatua ya makundi kombe la shirikisho. Haya, turudi sasa kwenye gazeti la Daily News linaandika Dida aipeleka Yanga na bora ya kombe la shirikisho Afrika. Haya, pichani polisi wakituliza ghasia, wakutuliza ghasia wakijaribu kuwadhibiti mashabiki wenye hasira waliovamia uwanja wa Esperance nchini Angola wakati wa mechi ya shirikisho dhidi ya mabalozi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans na timu ya Esperance ya huko nchini Angola. Yanga imefanikiwa kusonga mbele licha ya kufungwa kimoko hapo jana. Haya, nahodha wa zamani ndio habari pia kubwa kabisa. Nahodha wa zamani aitwa kikosi cha Stars kinachotarajiwa kucheza dhidi ya Kenya. Habari Leo ni Yanga ya kimataifa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Cannavaro aitwa Stars, Kabunda Mgunda ndani. Rai nguvu ya hoja inaandika TFF iwamulike makocha wa kigeni. Neymar amebeba siri nyingi Barcelona. Mtanzania Yanga tinga na nebora Afrika. Azam achana rasmi na Hall. Aya, kuna kibonzo hapa wa kudata. Jamaa anamwambia nataka kujifunza Kimombo. Jamaa anamjibu nenda Tanga. Sasa namuuliza Tanga kuna walimu wazuri? Jamaa anamjibu kwani Mombo iko mkoa gani? Haya, Nipashe. Yanga mbele kwa mbele shirikisho ya fuzu hatua ya makundi ya Afrika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 18. Haya, historia hiyo. Tanzania Daima linaandika Yanga hiyo Makundi CAF yaing'oa Esperance licha ya kipigo. Dida apangua mkwaju wa penalty. Cannavaro arejeshwa Taifa Stars, Barthez apishana na Dida. Majira, Yanga mwanzo mwisho, figisu kibao, lakini yaing'oa Esperance. Haya, Uhuru linaandika Dida aibeba Yanga, apangua mkwaju wa penalty, Cannavaro alimwa red card, Cannavaro aitwa Stars, Kibadeni aitosa Simba. Raia Tanzania, Cannavaro aitwa Stars, Msuva atemwa, Simba yajipanga upya. Jambo Leo, Yanga kidume shirikisho yasonga mbele kwa jumla mabao 2-1, Mkwasa amrejesha Cannavaro Stars. Zanzibar Leo linaandika Mkwasa ataja wa kuivaa Kenya. Haya, ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong Disemba. Bingwa linaandika wanaume wale. Yanga yaandika historia mpya Afrika, yapambana na figisu figisu. Cannavaro alimwa kadi nyekundu, Dida acheza penalty apigwa jiwe. Polisi wavamia uwanja sasa kuvuna mamilioni ya kafa. Hapa kuna kisa, sikiliza hii. Hassan Afif, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba huyu, afunguka kisa cha Akram wa Villarreal kukosa uraia wa Tanzania. Kurasa ya mwisho inakwambia it's over. Liva yapokwa tonge mdomoni. Haya, kibonzo hiki Mwagito. Mwagito hapa, sikiliza. Huyu ni golikipa anauliza, refa, inakuwaje unaamua pena wakati mimi ni kipa na nimedaka ndani ya 18? Refa anamwambia, lakini si umedaka na mikono ya ni penalty. Jamani. Haya, twende kazi, hiyo ndo Mwagito. Sasa itaka dake na mguu. Haya, burudani. Manji njia nyeupe.